Kuna aina nyingi ya wanaume. Kuna mwanaume anagubu, mwanaume anaongea saa 12 mpaka saa 12, mwanaume anaongea saa 6 mchana mpaka saa 6 usiku. Kuna mwanaume anaongea saa 6 usiku mpaka saa 12. Hilo ni gubu. Lakini pia kuna mwanaume mwenye tabia ya kununa. Yeye ananuna tu, hamjagombana ananuna. Yaani akicheka acheke yeye, lakini usicheke wewe. Akicheka yeye na wewe ndio ucheke. Akinuna yeye hata ukimchekesha hacheki. Hizo ni hila nakupa tu za wanaume. Lakini nitakuja kukwambia hila ambayo ni mbaya na ni ngumu. Na kuna hila nyingine ya mwanaume anaongea. Yaani kuna lile gubu la kunungunika. Yaani lakini kuna ile mtu anaongea. Akienda msalani, akirudi kitandani, yeye kazi yake ni kuongea. Yule muongeaji, maana gubu ni kule kunungunika, yaani maneno huwa hayaishi. Lakini nataka nizungumzie hila ya mwanaume ambaye anaachana na mwanamke, eti mwanamke yule ulimnunulia kwa mapenzi, na ukumbuke kwa sababu alikuridhisha kwa mapenzi, kwa kupitia kipengele hicho. Lakini nikirejea kipengele hiki kwa wale ambao ndio kwanza wanaangalia Maisha Magic ndani ya TV hapo unaponiona, na ndio maana nikakuhusia kidogo tu kupitia ile mada yangu ya kwanza. Lakini mada hii ya pili, niendelee pia kukujuza hapo hapo. Inazungumza nini pia?
Mwanaume ambaye hawezi kutoa pesa mpaka aombwe. Mwanaume ambaye hawezi kutoa pesa mpaka aombwe.
Hapo hapo. Mwanaume mzima. Sasa Mariam leo umetuamulia wanaume. Leo hamtokunywa maji, sokutua tu. Mwanaume, mimi nafikiri raha ya mwanaume kuto kuombwa pesa. Ukampa mwanamke akafanya mahitaji yake mwenyewe. Na ndio maana nikasema hata wewe mwanaume, hata wewe unamiliki pesa kama bahari, maana bahari haina mwanzo haina mwisho. Lakini siku ukipewa 20,000 na mpenzi wako unajisikia furaha na unajisikia faraja. Sasa hata na mwanamke, kwa sababu wanawake tuna mambo mengi, wewe mwanaume mwenyewe unapaswa ujiongeze. Lakini pia wanawake wenzangu, hapo hapo naomba nikujuze, kuna wanaume desturi zao, tabia zao ni kuombwa pesa, lakini unaweza ukambadilisha, ukaambia mi mambo ya kukaa naomba pesa niende huku, wewe ukipata pesa nifanyie mahitaji yangu, nipe pesa nikafanyie mahitaji yangu, basi.